Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Last week over the weekend, Floyd Mayweather alipanda tena ulingoni huko Japan, sehemu itwayo Saitama Super Arena kupambana dhidi ya mpinzani wake aitwaye Mikuru Asakura. Huyu ni MMA fighter na hii ni pambano ambalo lilifanyika kwa raundi tatu pekee, lakini Floyd Mayweather kushinda kwa KO kwenye raundi ya pili, na ni pambano ambalo lilikuwa pambano la maonesho la dakika 9, raundi tatu pekee, na ni mwendelezo wa yale mapambano ya maonesho ambayo Floyd Mayweather alitangaza kuwa atakuwa anafanya baada ya kuachana na professional boxing kwenye pambano lake la mwisho dhidi ya Mark Gregory. Na baada ya hapo sasa kwenye mapambano ya maonesho ambayo alianza kuhusu, alikutana na Tenshin Nasukawa huko huko Japan, Logan Paul pamoja na Don Murray ambaye walipambana mwaka huu 2022 huko Dubai. So hii ilikuwa ni kwa mara ya pili kwa Floyd Mayweather kupambana Japan. Kwa mara ya kwanza alikutana na Tenshin Nasukawa, na hii mara ya pili sasa last week over the weekend akakutana na huyu Mikuru Asakura ambaye alimpiga kwa KO kwenye raundi ya pili. Na siku 5 kabla pambano hili, kwenye mahojiano ambayo alifanyiwa, Floyd Mayweather alithibitisha kuwa kwenye dakika 9 ambazo atazitumia kupanda ulingoni kukutana na mpinzani wake atatengeneza kiasi cha fedha kuanzia dola milioni 15 mpaka dola milioni 20, na tayari kwa sasa imekwisha kuthibitishwa kuwa kwenye ushindi ambao alishinda Floyd Mayweather ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 20 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 46. Kwenye press ambayo ilifanyika kabla pambano lenyewe, Floyd Mayweather alisema kuwa kwa sasa I work hard and I work smart, yani kwamba anatumia akili sana upande wa biashara, na amekuja kugundua hili huku ni sehemu ambayo anaweza kutengeneza fedha kiurahisi zaidi kuliko kufanya zile professional boxing ambazo alizifanya kwa muda mrefu, na kuwa anaenjoy sana kwa sasa kusafiri duniani kuwaburudisha mashabiki zake, tofauti na mwanzo, licha kwamba kwenye mapambano mengi ambayo alikuwa akifanya kwenye ile professional career alikuwa akisafiri pia, lakini kwa sasa anaenjoy zaidi. Hii hapa ni SNS Manager.